Niko mahakamani natoka hapa.
Halo. Ngoja nakucheki, niko mahakamani natoka hapa.
Tawala na kuna vyombo vya maamuzi. Tunakuomba basi Mwenyezi Mungu, nenda kazisimamie hizi vyombo vya maamuzi viende vikatende haki kupitia majaji, kupitia mawakili waliosimamia hizi kesi. Mwenyezi Mungu, nafsi zao akili zao katika uongozi wao. Kwa tunakuomba nenda kawaongoze wakakatende haki ambayo inatakiwa katika dunia. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, mpe ujasiri mwenyekiti wetu ambao yuko nao ambao amezaliwa nao, nenda kauzidisha ujasiri huo katika moyo wake, katika akili yake, katika mwili wake, kwani bado anahitajika kwenye Chadema bado.
Nyingi.
Vipo mwanangu.
Hapa hapa.
Eh,
Yaani siku zote hizi sikuoni.
wewe tu. Mimi nakujaga nakaa pale chini nakula viazi, wewe tunakimbilia ndani huko.
Mm. Sasa chini kula viazi wafanya nini?
Hapo chini ya meza hapo.
Ah.
Eh, chini ya wewe siku nikija kimbilia ndani huko.
Sasa mimi kule nje siku zote walinifukuza.
Kwa nini?
Si hana akili.
Hapo kwenye benchi hapo.
Ah, nje kule kabisa. Kwa hiyo ni kule nje kule wakati tunamsubiri mwenyekiti.
Mimi nakaga hapo nje kwenye benchi hapo. Kule nje hawataki hapo.
Oh.
Simama na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Naomba Bwana ya kwamba mpango wote ambao adui ameuingiza katika fikra za watu, mipango miovu ikaanguke kwa jina la Yesu, na likasimame kusudi lako ili taifa letu likapate kustawi na mpango wako ukapate kufanikiwa.
Haya, haya, endelea. Hizi hapa haraka haraka. Nini? Ah.
Naomba haki yako ikatamalaki katika mahakama zetu, mioyo ya watu wako ikafikirie haki. Na Bwana, tunakuomba ya kwamba sio hapa tu, hata